Mume wangu, mbona kwenye chumba cha dada? Na ikitokea dada akarudi ghafla akakukuta humo, huoni kama tutakuwa tunamnyima haki zake za msingi?
Mimi sidhani kama kuna ubaya wowote kwa sababu hii ni nyumba yetu, mke wangu. Na ukijaribu kuangalia sijaikagua muda mrefu.
Ni sawa, lakini kumbuka hiki ni chumba cha dada. Unaona kama hivyo unakutana na nguo zake za ndani. Unaona ni sawa mume wangu?
Kweli. Kwa hapo nimeteleza mke wangu. Nadhani haitojirudia.
Dolelea engondo kalasala kalasala e kalasala engondo kalasala. Walimu wamesema tudumishe utamaduni. Binadamu, kila ninapoangalia naona giza, kila ninapoangalia naona tetemeko, kila ninapoangalia naona dhuluba, zohari kubwa. Tambua nilikuagiza vitu, nilikuagiza vifaa binadamu au kuvitekeleza.
Lakini nguo ya ndani ya Jackson nimekuja nayo. Ila shida ipo kwenye nguo ya yule mwanamke. Yaani naona kama itakuwa ngumu kuipata.
Hilo ndiyo tatizo binadamu, hilo ndiyo dhuluba binadamu, hilo ndiyo zohari binadamu. Tetemeko ndo linakuja hapo. Hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanya chochote. Huwezi kufanikiwa jambo lako binadamu bila kupata hivyo vifaa. Unatakiwa uniletee kile kifaa, ile nguo ya ndani ya yule binti, ndiyo mambo hapa yatakuwa vizuri.
Nitajitahidi tena kwa mara.
Ya, sio kujitahidi tu, tekeleza.
Yaani aibu naona mimi. Sijui nianzie wapi, nimalizie wapi.
Yaani anzia hapo hapo kwenye uhondo.
Kumbe yule mwanaume ninayewasiliana naye ni kijana wangu wa kazi nyumbani, mlinzi wa getini kwangu.
Mungu wangu, wewe usiniambie. Ehe, sasa ilikuwaje?
Fanya kama unainama unaokota kitu. Nyanyuka alafu jinyoshe kidogo.
Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Ila yule kaka ana upendo sana. Kuna wakati namuonea huruma.
Hapo kwenye huruma Mimi wala sikushauri. Utapambana na moyo wako dada.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Mungu nisikie leo, moyo wangu.
Mwanangu, mbona unafurahi hivyo?
Mungu amejibu maombi yangu mama. Mume wangu amerudi nyumbani na amezidisha upendo maradufu. Yaani, sasa hivi kitu kidogo tu. Mke wangu nisamehe.
Mungu yupo kumjibu kila mtu amuombaye.
Kweli mama wangu, Mungu alipangalo binadamu hawezi kulipangua.
Sasa leo nataka unipikie chakula kizuri tule tushibe. Nitakupa habari njema kutoka kwa shangazi yako Mwajabu.
Mama bwana, nadhani unajua jiko ndo kazi yangu. Nitakupikia mamangu chakula kizuri utakachokipenda. Alafu nipe hiyo habari nzuri ya shangazi.
Sawa, usijali.
Wazo lako nimelifanyia kazi na kwa sasa nimerudi kwa Mona. Ninachokifanya sasa hivi ni kujaribu kupima pumzi zao wote wawili, nione yupi mwenye mapenzi ya ukweli na mimi.
Mimi nimekuelewa kaka, lakini swali kwako. Sawa. Ulivyorudi kwa mkeo umeona tofauti gani na ulivyokuwa kwa Stella umeona tofauti gani?
Wote nimeona wana upendo wa kweli, isipokuwa tu Mona alikuwa ananisumbua kipindi fulani hivi.
Sawa kaka, ila mimi naipenda hii game yako, lakini pia sihitaji ishie kati hii game. Kwa hiyo ninachokihitaji kaka, uendelee na mambo yako hivyo hivyo, sawa? Mimi ninachohitaji nenda nao taratibu, ili ujue huyu yuko hivi na huyu yuko hivi.
Halo. Chambilo, naomba uje na maji, gari yangu imechemsha mtaa wa nyuma hapa. Na ipo sehemu mbaya sana.
Madam,
Jerry,
umenihitaji?
Jerry ni fundi wangu wa gari. Kwa hiyo nimejikuta nawaza mpaka namtaja jina lake.
Maana nilishtuka hilo jina langu halafu huwa silitumii sana.
Sawa, panda kwenye gari.
Aya.
Shoga yangu, hayupo kweli? Maana sija kanikuta hapa ikawa balaa.
Dada, mume wangu muda wa kurudi bado, na hata ikitokea amerudi ghafla, basi nitakuficha na hatakuona.
Cha kwanza kabisa nimepata dharura rafiki yangu. Kipindi nipo njiani si nikahisi nimeingia kwenye tarehe. Ninavyokuambia hapa hata sitamaniki.
Pole dada yangu, lakini humu ndani nimebakiwa na akiba ya pedi. Naomba nikupe kidogo jistiri.
Pedi sawa. Lakini hapa nilipo nipo chapa chapa. Hata hiyo nguo ya ndani haitamaniki kabisa. Usinifikirie vibaya mdogo wangu. Ni katika hali ya madhaliliko tu. Nisaidie mdogo wangu.
Wala usijali dada yangu. Ngoja basi nikakuandalia ili ubadilishe. Lakini kumbuka hiki ni chumba cha dada. Unaona kama hivyo unakutana na nguo zake za ndani. Unaona ni sawa mume wangu? Pole dada yangu, nikuite.
Amna.
Sawa. Nimesha kuandalia kila kitu. Kipo katika kile chumba cha siku ile. Unaweza ukaenda tu kubadilisha.
Haya, asante. Nimestirika sasa. Ningeumbuka leo.
Usijali bwana. Ehe. Niambie, shemeji anasemaje?
Tena hataji huyo mtu. Hivi saa ngapi saizi?
Ni saa 11 alasiri.
Mungu wangu. Tena leo aliniambia anataka kula wali na maharage ya nazi. Na mpaka sasa hivi sijabandika. Acha niende.
Dada, ndo angai angai hivyo.
Tutawasiliana.
Sawa, nisikilize kwa makini binadamu, sawa? Ihe, unaiona hii chupi? Umeiona hiyo chupi? Ihe, sasa nisikilize kwa makini. Usiku wa leo unatakiwa ufanye hili jambo. Nenda katika kaburi la mwanamke. Kaburi la nani? La mwanamke. Nina maana yule aliyolala mwanamke katika kichwa chake. Chimba shimo, fukia. Lakini wakati unafukia, fanya manuizi yako unayoyataka kwa Jackson. Jimalize pale kwa Jackson. Mona, na hakikisha kwamba unayafanya haya jambo, unayafanya haya mambo, hakuna mtu yoyote ambayo anakuangalia. Ukiyatekeleza hayo binadamu, Jackson ni wako. Jackson atakusikiliza wewe. Tumeelewana binadamu?
Ndiyo.
Ehe, nguo ya ndani ya Jackson, hilo lipo katika uwezo wangu, ninayo na nitaifanyia kazi.
Karibu sana Chambilo.
Asante madam. Nimefurahi kukufahamu.
Huyu ndo mgeni wako ambao ulikuwa unamsubiri.
Oh. Okay. Karibuni ndani.
Hello?
Hello kipenzi. Habari yako? Mbona umenisusa?
Ah, hapana rafiki yangu. Nilijaribu kukutafuta lakini simu yako haikuwa hewani.
Nina laini mbili. Hii tunayowasiliana naitumia kwa nadra sana. Na huwa nawasiliana na watu wa muhimu tu.
Kwa unataka kuniambia kuna watu wa muhimu na wengine sio wa muhimu?
Watu wote ni muhimu, ila namba hii wanayo wazazi wangu tu na baadhi ya watu wachache.
Okay. Kwa hiyo mimi ni miongoni mwa watu wenye bahati ya kuwa muhimu, si ndio?
Si ulikosea namba, lakini umekuwa ni rafiki mzuri kwangu. Pia anaonyesha na mapenzi ya dhati. Matendo yake yananivutia sana.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail baada ya mlio wa beep.
Mbona kama umejiandaa kutoka na wakati nimesha kuandalia chakula tayari? Umeona mambo yako Jackson. Kwani kuna ulazima gani ukaenda kazini na ukalala huko huko?
Mimi sikuwa na ratiba yoyote ya kutoka, lakini nimepigiwa simu ghafla kazini. Natakiwa niende nikafanye kazi zote, lakini nihakikishe pia na saini mafaili yote, na vile vile nahisi kabisa kwamba kuna dalili zote za kutokurudi leo. Hata mimi napenda kukaa na wewe mke wangu, lakini muda mwingine majukumu ya kazi ndio huwa yanatulazimisha. Lakini acha niende tu, Utaona itakavyokuwa.
Aya, sawa. Mungu akutangulie.
Ubaki salama.
Unataka kutoka? Ila sema sichukui muda mrefu, namalizia tu sasa hivi.
Kwani hupendi kuniona mbele yako? Mbona muda wote unahisi nipo kimtoko?
Ungeacha tu madam, namalizia sasa hivi.
Leo nimeamka na mudi nzuri ya kufanya kazi. Karibu, nipo nyumbani leo.